Muziki ni hisia, si ndio?
Mhm.
Yeah, na ukishakugusa yani kwenye soft part yako huwezi kujizuia kwa namna yoyote. Unajua kuna watu wanatoa hela mpaka anatoa mpaka nauli, unajua. Unajua?
Mm.
Yaani ujaona watu wanaotunza wale, alafu baadaye anakuja kushtuka hana hata 100 alafu fresh tu. Lakini kwa hiyo muziki ni kitu ambacho kina nguvu sana, kinaweza kubadilisha kila kitu.
Eh.
Muziki ni dawa, yani kifupi. Ni dawa kubwa sana. Kwa hiyo ni dawa ambayo ikiweza kukushika sehemu ambayo una ugonjwa, mzee, lazima ufanye unachoweza kufanya. Yani, yeah.
Sasa hivi tunaona unafanya sana harakati za Singeli.
Yes.
Na nimesikia kuna baadhi ya matukio unatamani unataka kuyafanya mwaka huu. Hebu tuambie kuna nini nyuma ya Manager Kandoro sasa hivi, miradi yake? Tulikuwa tuko na Bandago, kwa masikio yetu tunamsikia brother, tulikuwa tuko wizarani.
Yeah, tulikuwa na katibu mkuu pale Mapana, Mheshimiwa Mapana pale kule kwa Gerson Msigwa.
No, achana na Basata. Basata walisema, lakini Msigwa, Gerson Msigwa.
Ndio, ndio.
Sisi nikiwa na Bandago anasema hivi, mnajua Kandoro ana akili sana.
Mm.
Mimi nikashtuka, Kandoro ana akili?
Mm.
Ana akili vipi?
Eh.
Lakini
Eh. Ndio.
Kwa sababu unajua uko wizarani na ni vikao, unajua kuna vikao vya mnajadili na kuna vikao vya mnajadili muamue.
Eh. Eh. Mm.
Yaani kile kikao cha nani aende nani abaki.
Nani abaki? Ni kweli.
Vipi?
Kwanza kubwa ni unajua sasa hivi tunaenda kubadilisha mapinduzi ya tasnia nzima nikisema kimziki kama nakuwa najibana,
Ndio.
Mm.
tuzungumzie sanaa na utamaduni. Unajua hivi vitu vina nguvu sana, ndo biashara kubwa sana kwa Afrika kwa sasa hivi, kwa sababu Europe huko Western ni kama ameshamaliza, unajua. Kwa sasa hivi soko pekee ambalo lipo kwenye bidhaa hizo ni Afrika.
Sawa.
Na ukirudi kwenye ukanda wa East Africa, hakuna mziki ambao umebeba ID ya East Africa nzima. Juzi nilikuwa Kenya, nilikuwa naambia na Kenya, naambia Kenya pamoja na midundo yao yote, lakini hakuna mdundo unaweza kusema huu ni mdundo unazikutanisha hizi nchi. Sio lazima iwe kila East Africa as a zone, kila nchi ya East Africa. Yaani hiyo East Africa hatuna ID kwa maana ya mziki wetu kama ID.
Sawa.
The only country ambayo imeonyesha kuna mwanga ni Tanzania kwa kupitia mziki wa Singeli.
Okay. Okay.
Of which ni kitu ambacho sisi tunaona ni kama somo pia. Ukirudi, kwa sababu mimi nasema Singeli ni kama mtoto wa tatu au wa nne wa Afrika. Ukiacha watu wa Kongo wana mtoto wao, wa Kongo tayari wana ID yao, Afrobeat West wana kitu chao, so umeelewa? Kwa hiyo South Africa wana kitu chao, the next kid ni Singeli. Na lazima tufike sehemu kama Watanzania. Nilikuwa naongea hata na naibu waziri Mwana FA, namwambia tumeenda naye Ufaransa, namwambia do you see, of course we respect hip hop, tuna respect Bongo Fleva, tuna respect kila kitu, but when we come to global market unatakiwa uuze ulichonacho kinachofanana na wewe.
Mm.
So kwenye mipaka nje, ndani ya mipaka yetu tunaweza tukafanya kila tunachoweza kufanya, kwa maana Bongo Fleva, mapiano, wherever we do, kwa sababu in a local market hiyo ni sawa,
Ndio.
Mm.
but when you cross the boundary, ndio maana unaulizwa passport kwamba wewe ni nani, unatoka wapi.
Mm.
Ukivuka mipaka ya nchi yako inabidi uwe na quality na future, very, very unique features ambazo zinakuonyesha wewe ni nani,
Yaani kuna element lazima zikubebe.
zikubebe. Kwa hiyo unapokwenda kwenye soko la dunia lazima uwe na element ambazo zinakubeba wewe ni nani, unaimba muziki gani.
Mm.
Ndio maana ukiona kwenye big festivals huwezi kukuta muziki ambayo tunaishabikia sana ndani, kwa sababu sisi tuna vitu vile ambavyo tunavifanya watu wanashindwa kuelewa kwamba kuna kutengeneza sound na kutengeneza wimbo.
Ni kweli.
So umeelewa?
Tukae hapo eh?
Kwenye festival watu wananunua sound, kwenye global market watu wananunua sound, hawanunui wimbo.
Mhm.
So umeelewa? Na ndio maana producers wana kazi kubwa sana ya kubadilisha game ya Tanzania, kwa sababu wao ndio wanatengeneza sound. Umeelewa? Singers wanaweka maneno kwenye sound. Ndio maana ukiangalia Afrobeat it's all about sound. So unanielewa? Kwa hiyo creation ya sound ndio movement kubwa wanatakiwa ifanyike sasa hivi. Sisi tumekuwa hatuna misimamo kwenye kutengeneza sound na hatuoni kama ni kitu ambacho kinahitaji investment kubwa. Mimi sasa hivi na studio 5 ambazo ninajaribu kutengeneza producers tu ambao wanaweza kutengeneza vitu vya tofauti ambavyo vina relate na sisi.
Sasa.
Unajua tunaweza tukafanya Bongo Flava ina element za Kigogo, ina element za Kimakonde. That's what you're supposed to do.
Ndio.
Wewe angalia Burna Boy. So umeelewa the way sound yake ilivyo. Na hiyo ndo selling point tunasema, point of sale. Yaani lazima kama msanii uwe na POS unasema. Kitu gani kinakufanya wewe uuze?
Ndio.
Sasa ukiona ukienda kwenye level ni kwa msanii, lakini kwa nchi lazima na yenyewe hiyo na kitu gani inauza.
Ndio.
Leo unaona nani Tanzania tuko kwenye African. Unadhani nini kinatakiwa kipigwe kule?
Singeli au mdundiko.
Umeelewa? Umeelewa? Swear. 2027 tuna host African hapa. Big platform, dunia nzima tuangalia sisi. Tuna nini mikononi ya kuambia this is what we have? It's not about bongo flavor, mapiano. Sababu that's we sell South Africa. Unajua yani tukirudi kwenye biashara, tusiuziane vitu vya watu unajua. So unanielewa? You need to create opportunities za sisi wenyewe. Na hiyo ndo perception ambayo iko kwenye mind zetu. Unajua sisi tumekuwa tumeharibiwa sana na kuadapt vitu. So umeelewa? Na hiyo ni kwa sababu ya kikoloni. Unajua koloni walituambia vitu vyetu sio vizuri from the beginning kabisa.
Ndio.
Walituambia vitu vyetu sio michongo. Kwa hiyo tumejikuta tunakuwa wao sio sisi. Lakini sasa when it comes to sound, sound is all about lifestyle, about culture. Leo mimi nimefanya fusion ya inaitwa Sauti za Kumoyo kati ya Singeli na miziki ya kitamaduni. Manifongo kaimba na Wagogo, Kinata kaenda kuimba na Makonde. So umeelewa? Let's go back to our roots. Na sisi tuna makabila zaidi ya 120 unajua. Kwa maana yake kila kabila unaweza kukuta kuna sound kama 3 mpaka 4.
Ndio.
So unaona how rich we are.
Sana yani, sana.
Nakuelewa.
Lakini tumechukua kitu kidogo tu vya watu tunahangaika navyo. Kwa sababu unanielewa? Ambao hii for the future haitatusaidia. Sasa mimi kitu ambacho nimejaribu kuleta kama inspiration ni na kampeni ambayo tunaita Singeli to the World.
Okay.
Ndio.
Okay.
Umeelewa?
Okay.
Baada ya kuhakikisha kwamba Singeli ime take over ndani ya Tanzania, sasa tunaanza kuona namna ambavyo tunaweza tukaintroduce kwenye masoko mengine ya nje, ikiwemo hata kufanya na watu wengine. So umeelewa? Kwa sababu at the end sasa hivi tunachokifanya ni kwamba tunachoamini we need to export Singeli kama sehemu ambayo inaweza ikatufungulia milango mingi sana.
Ni kweli, na sisi tulikuwa tuna imani hiyo katika mijadala yetu hapa siku kadhaa, tukasema kwamba tunaweza tukasimamisha Singeli kwamba tukaenda nayo kimataifa, na tukawa tunaamini kwamba kidunia inaweza ikatupeleka pale.
Yes. Yes.
Wewe ni mdau mkubwa sana wa muziki wa Singeli katika kusimamia hilo, na tunafurahi kuona kwamba kama wewe una maoni haya basi ni vizuri, kile ambacho tulikuwa tunakifikiria basi kinawezekana. Sasa mmeenda ng'ambo, mlikuwa juzi huko Ufaransa, umefahamu, na ulikuwa na Wamoto Music wale.
France, yeah, of course.
Wamefanya vipi kule? Kwa sababu mimi sikuwahi kuwaona katika matamasha mengine yao makubwa, inawezekana ni wapya, lakini je, kwa sound yao, muziki wenu mlivyopokelewa kule imekuwa vipi? Imekuwa na mafanikio yoyote ambayo tunaweza tukayazungumzia leo?
Ndo maana unaweza kuona kama Wamoto sio maarufu sana Bongo, si ndio? Lakini kuna unaweza kujiuliza swali moja, kwa nini umepata invitation ya kuperform Paris?
Ndio.
It's all about sound. Sio popularity ya mtu. Kwa sababu wenzetu wako very technical. Wakishasikia kitu kipya, sound mpya, bila kujali huyo msanii ana level gani huko alipo, wanahitaji kuila hiyo sound, they want to consume that. Na hiyo ni dalili njema ya kwamba kuna kitu cha ziada kwa nyie. So kwa sababu sisi wasanii wakienda kuperform nje wa Singeli, sio kwa sababu ni Sholo Mwamba au kwa sababu ni Bwax, ni kwa sababu anaimba Singeli, wanaitaka Singeli, wanataka sound.
Ndio. Hiyo sound ndo kinachomata.
Yani hicho ndo kinachowapeleka, sio nani, kwa sababu ungekuwa ni nani ingekuwa sasa basi huyo Bwax angekuwa very famous labda Paris, ndo maana wanamuita, lakini wanaitaka sound. Na sound imekuwa very communicative, kwa maana ukiplay Singeli popote duniani, sababu Singeli unajua imekuwa kama kind of spiritual music fulani hivi, very connected kati ya mwimbaji na audience.
Sana sana kiukweli.
Sio miziki yote duniani inaipata hiyo nafasi, sio umeelewa, ya kumfanya mtu afanye anachotaka afanye, alafu when you stop the music ndo anarudisha akili yake kwamba oh, mzee, kumbe nilivua shati, nilifanyaje?
Ni kweli, ni kweli.
Sio umeelewa?
Ndio.
It's not something easy, yani sio kitu ambacho wewe unaona ni kitu kikubwa sana kwenye sanaa kumfanya mtu aende kwenye mistari yako vile anavyo.
Kiko
Ukimwambia mtu vua shati, kachume majani, lala chini, Umeelewa?
anaenda.
Wewe wale wa moto Ufaransa,
Timua vumbi na wanatimua kweli.
Gala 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 gala.
wa moto wale pamoja na wanaelewa tu sleep sleep, yani hivyo, yani Kiingereza hicho, lakini wamewalaza wazungu chini wote wamelala. Like, unajua the power of music.
Bana.
Umeelewa? Kwa hiyo mimi nadhani Tanzania hatuhitaji kuhangaika sana. This is the only way now. Mimi nitamani kuona Bongo Fleva fusion ya Singeli, kwa sababu Bongo Fleva kama aina ya mziki ambao tabia yake ni ku adapt miziki mingine. Kwa nini si adapt Singeli? Hawa wasanii sasa hivi wanaimba vizuri, kwa nini wasome mafusion ya Singeli? Tukarudi hapo. Kwa sababu ni mziki ambao tunaona kama unaweza kutufungulia milango mingi sana. Sio, umeelewa? Kabla ya kuanza mapiano, kwa sababu yana kitu kingine, yani unajua, sio, unanielewa? Lakini Singeli tunaweza tukaweka kama national agenda. Ndio kitu ambacho nilikuwa nawaambia hata BASATA. Wenzetu wa Nigeria, wa wapi, wa South Africa, baada ya ukiacha ma competition yao yote, ushindani wa ndani, lakini wana kitu wanaita national agenda kwenye upande wa sanaa.
Ndio. Ndio.
Sisi hapa tukiulizana what's our direction? Leo tuko Maisha Remix hapa. Direction yetu ni nini? Tunataka tupush nini? Juzi nilikuwa Kenya, wanamuziki fulani wanataka kuintroduce, yani media wako kwenye same page, wanakwambia huu ndio muziki ambao tunataka tuulete kwenye mainstream. Kwa hiyo you can see, unaona hizo affiliation hizo. Lakini sisi tumekuwa kuna ushindani fulani wa kipumbavu tunao, yani ambao huo wote ni wa kupunguzia na nguvu ya Bandago anampunguzia nguvu Kandoro, Kandoro anampunguzia JR. Matokeo yake when it come to the battle ya kimataifa tunashindwa, lazima tuanguke.
Tunashindwa, lazima tuanguke. Na
Kwa hiyo sasa Kandoro, hiyo project ambayo unaileta hapa ndani ipoje?
So far kwa sababu tuko kwenye hii movement, nimefanya tour mbili kwa ajili ya kufanya research. Tumeenda Ufaransa, tumeenda Nairobi. Lakini mwezi wa pili tunategemea kufanya kitu kikubwa tunaita Singeli Convention. Ni mkutano mkubwa. Unajua sisi siku zote tumezoea showcases, yani tumezoea watu kuperform tu tunaona mchongo. Sisi tuko kwenye knowledge based, maarifa. Kwa hiyo sisi tumeandaa mkutano mkubwa sana mwezi wa tarehe 6 na tarehe 7 mwezi wa pili, ambao tunaita Singeli to the World Convention, ambao tumealika music professional kutoka Europe na Africa na wabongo pia.
makofi kidogo.
Umeelewa? Ambao tumealika ma booking agents, ma DJ, ma producer. Kitu ambacho tunataka kukifanya, tunataka tu watuambie wanaonaje sound yetu na how can we make it to be the global sound.
Da. Hongera.
That's what we do. So umeelewa?
Hongera sana.
Kwa hiyo tutakuwa nao, tutatajibu kufanya, watatushauri kwa sababu miziki ilivyo, ili iweze kuwa na ile global standard, kuna vitu vingi natakiwa vifanyike ambavyo ushauri kwa watu ma expert kama hao na nini, wao wanaonaje, wanasikia. Ukimleta Mfaransa atakwambia ukifanya 1 2 3 huu muziki wako utaweza ukapenya zaidi Ufaransa. Ukimleta UK atakwambia the same. Kwa hiyo tunawaleta wale watuambie wanataka tufanye nini, wasanii wetu wafanye nini, waandike nini.
Yeah.
Umeelewa? Hivyo kwa hiyo tutaleta pia artists kadhaa kutoka Kenya na Europe watakuja pia kushare. Umeelewa? Na pia tuna workshop maalum sana kwa wasanii wetu wa Singeli ya uandishi tu. Tumekuwa tuna changamoto ya uandishi.
Nice.
Nini tuandike? Unajua watu wetu, unajua soko, yani unajua muziki wa sasa hivi ni maarifa makubwa sana. Ndio maana mimi I really appreciate watu wa hip hop.
Kweli.
Maana hip hop ni watu ambao they are very smart all the time. Serious, I'm telling you. Hata ukikutana nao, ukiongea nao, wana broader mind sana, wana vitu vikubwa sana. The way wanaandika vitu ni game changers yani. Umeelewa? Kwa muziki wetu kwa sababu ni aina ya umetoka kwenye kuchezwa zaidi, imekuwa tu ile peperusha bendera, umeelewa? It's more dancing, unajua, lakini tunahitaji knowledge, tunahitaji sababu hatuwezi kupenya kwa style hiyo, kunahitaji vitu vingi vifanyike. Lakini bado tunatumia muziki kama sehemu ya kuelimisha jamii. Lazima wabwana waelimishe watu wao. Umeelewa?
Na kwenye hip hop hapo umegusa sehemu nzuri sana. Unaona wana uandishi mzuri na vitu vizuri, lakini changamoto inakuwa ni nini ya sasa kwa hip hop?
Ngoja kabla hajajibu, kuna kitu nimekumbuka kuhusiana na hip hop. Leo amekiposti Nikki Mbishi, naweza tukapita nacho hapa muda huu huu. Nikki Mbishi ametoa orodha ya marapa 10 anaowakubali, lakini jina Tupac Shakur halipo. Na kitu ambacho watu wengi wameshindwa kuelewa, imekuwaje kuna marapa ma MC ambao Nikki Mbishi anawakubali lakini Tupac hayupo. Tumsikilize kwanza Nikki ananyosha maelezo kuhusiana na imekuwaje kuwaje mpaka hatumuoni Tupac hapa.
Kwanza Bwana Junior, nikwambie Tupac kuwepo kwenye orodha ya wasanii wakali ya kila mtu sio sheria, yani hiyo sio sheria hicho kitu. Alafu kwa mimi hapa as a rapper and an MC, mimi Tupac namchukulia kama mwanaharakati tu, mwana mapinduzi, au sio? Lakini ukizungumzia rap as a rapper, Tupac sio mkali kuliko wasanii wote wewe, wala sio yani, wala hamna watu wengi. Kwa hiyo ukitaka kuangalia, angalia influence wa Tupac kwenye rap, kwa sababu mimi hapo nimezungumzia rappers na MCs. Ukizungumzia influence wa Tupac kwenye rap, jiulize watu wangapi wana rap kama Tupac, watu wangapi wanamuiga Tupac. Wataiga usela wake, wataiga ubabe ubabe, kutukana watu, kutembea unadunda, una swing. Haya, tukiingiza studio, achaneni hapa. Ah, sawa, ataongea maneno yake ya kiharakati, lakini kwenye level za UMC I don't see tu. Kwenye level yani za MC, yani skilled MC, sijamuona Makaveli. Kuna watu wakali mimi nakwambia ni kuliko Makaveli. Simkandii, namkubali sawa, lakini namkubali kama mwanaharakati na ana guts, ana jasiri, ana hiyo courage ya kusema, ana knowledge, ana is philosophical, yani unajua hiyo hivyo kweli yuko blessed navyo, lakini put the beat man BV now huu utamaduni wetu ulipromotiwa na rap, less rap, yani usema ni less rap, unamweka Pac, at the same time unamweka Royce da 59, unasema wewe unasikiliza rap.
Vipi Bandago hapo?
Mimi kwa hili Niki namkataa. Sikubaliani. Yaani anavyoweza kumuelezea hivyo Tupac, mimi sikubaliani na hii. Kwa hili Niki nakaa pembeni na Niki, na huwezi kumweka, yani huwezi kumtengua Tupac hiyo sehemu, yani huwezi kumweka kumtoa hapo kwamba au katika ukitaja listi alafu usipomweka Tupac na ukasema tu ni mtu wa harakati, si kweli. Mimi nakataa hilo swala la Nikki Mbishi.
Ndugu yangu Kandoro, tuendelee tulipoishia, kwa maana kwamba tupo katika kuzungumza namna ambavyo tunaweza kuitengeneza fusion nzuri ya muziki wetu tukatoka hapa ambapo tulipo.
Yes. Yes. Yeah. Yes.
Na umesema kuna hiyo workshop unaiandaa ya siku 2 kwa ajili ya kuwatengeneza vijana, lakini pia kuwafanya watu ambao wako mbali na Tanzania kutupa njia za kupita.
Yes.
Tuendelee kuanzia hapo mzee mwenzangu.
Yeah, kama nilivyosema, kikubwa ni kujaribu kupata sound ambayo itatufanya Watanzania tuwe proud nayo, na kwa sababu tuna vigezo vyote vya kuwa na sound yetu, kwa sababu tuna vitu vingi sana, tuna makabila kama nilivyosema zaidi ya 120.
Ndio.
Kwa hiyo tunajaribu kupeana maarifa, kwa sababu hivi vitu ni vya kimaarifa. It's not about talent, it's maarifa, kwa maana it's very technical. Kwa lazima tuwalete watu ambao ni professional waje watushauri nini vya kufanya, na kingine hasa kwenye upande wa production.
Ndio.
Umeelewa? Production hasa sisi kwa upande wa Singeli tumekuwa na changamoto sana ya production. Production yetu sio kali, sio haina hizo standard. Umeelewa? Kwa hiyo tumejaribu kualika, kwa sababu ujue unaweza kuwa na producer ambaye ana talent, ambao mimi nadhani producer mwenye talent mimi namuona kama ni beat maker.
Ndio.
Maana you can make a beat as a talent, but when it comes to mixing, mastering is all about professionals. Maana it's not about, yani ujuzi unahitajika.
Sawa.
Kwa hiyo sasa pale ndo tunapokwama, kwa sababu wenzetu wameinvest sana kwenye maeneo hayo, ambao hayo sasa ndo hata ukiupload mangoma huko kwenye ma digital platform, hayo ndo maeneo ambayo kama ngoma haina standard, unajikuta sound yako automatically watu wanaona kama haina vigezo. Umeelewa? Kwa hiyo tunahitaji tufanye ma mastering makali, tufanye ma mixing makali. Umeelewa? Lakini beat tunaweza tukapiga yote, you can make a beat, kwa sababu beat ni kitu ambacho mtu anazaliwa nacho, yani manake anasikia hiyo sound, he can make it, unajua. Umeelewa? Kwa hiyo tunafanya hiyo Singeli to the World Convention kama sehemu ya kutafuta njia ya kupanda au ya kuadvance hapa tulipo. So umeelewa? Kwa sababu tunaamini tuko vizuri ndani na Singeli imesha inapigwa sasa hivi. Kama unaenda hip hop city kama Arusha, Mbeya, unakuta watu wanaruka Singeli hapo, lazima useme ushindi ni mkubwa sana. Hayo ni maeneo najua Bandago unajua ugumu wake. So umeelewa? Wachuga wanamwona Dulla Makabila afu anaruka, unajua wameshaamini afu fresh.
Kabisa, tena hata mimi na washikaji zangu rusha kabisa, unasikia zinalia asubuhi, wanazikita ngoma, nasema ndio.
Kwa hiyo huo ni ushindi mkubwa sana, japo bado tunahitaji kuweka nguvu nyingi sana, lakini kubwa hasa ni kujaribu kukaa na wadau ambao serikali kama mdau mkubwa, lakini mdau mwingine ambaye ana nguvu zaidi ni watu wa media ambao ndio nyie. Nyie ujue mnasema kila siku na watu zaidi ya laki mamilioni, unajua. Kwa hiyo nyie ndo mnalisha watu kitu ambacho wanatakiwa wakile, si ndio?
Ndio, ndio.
Natamani sana kuona Tanzania at this moment at least tuwe na agenda ambayo ya pamoja.
Ni kweli.
So umeelewa? Kwa sababu kuwa bora sio kukataa kuongozwa.
Na ndio watu wa hip hop kila siku nasemaga ugonjwa wao ndio huo, kwa sababu wana overconfidence, wanajua vitu, wanadhani kuongozwa ni kama kitu kibaya sana. Umeelewa? Unaweza kuwa bora na bado ukawa unaongozwa na mtu fulani, kwa sababu hivyo ni vitu vingine vya kawaida. Si umeelewa? Kwa mimi nilikuwa natamani Tanzania kama Watanzania, this is our time now.
Sawa sawa.
Dunia, soko lote la mziki linaangalia Afrika. Haya ni matayarisho ambayo tunatakiwa tujiandae nayo, na kuna platform kubwa zinakuja. Africon inakuja 2027. Si umeelewa? Tunaihost hapa. Yatakuja mataifa ya Afrika, lakini watakuja wadau wengi kutoka nchi tofauti tofauti. Hayo ndo maeneo sasa ya kuanza kuuza tulichonacho ambacho wao hawana.
Ni kweli.
Hatutaki kuuza vitu ambavyo wao wanavyo. Sio, unanielewa? That's a problem.
Ndio, ndio.
Umeelewa? Hatutaki kuuza vitu ambavyo wao wanavijua.
Sawa.
Sio, umeelewa? Kwa hiyo singeli, ukiangalia singeli si utalii, hivyo ndo vitu ambavyo those unique features tunasema, zile features za kipekee. Moja ya features za kipekee kwenye upande wa muziki ni singeli.
Sawa, kwa imani kubwa tunaweza tukajaza sasa hivi uwanja wa Taifa kwa kupitia muziki wa Singeli. Na je, kuhusiana na matamasha makubwa ya Singeli tuna nini mpaka sasa hivi?
For your information, najua uchaguzi uliopita wa hayati John Pombe Magufuli, kwa asilimia zaidi ya 60 kipindi kile muziki uliotumika unajua ulikuwa ni singeli.
Okay.
Na sasa hivi hakuna tamasha kubwa lolote unalojua wewe la wazi ukamkuta hakuna msanii wa singeli. Hiyo kwetu ni tafsiri kubwa sana na ni ushindi mkubwa sana. Na hiyo ni kwa sababu ya nini? Ya audience engagement. Kwa sababu ndo mziki pekee ambao unaweza ukaengage na audience. Yaani unaweza kuanzia ukaenda pale za KM kuanzia saa 4 unapiga singeli mpaka saa 8 usiku afu fresh.
Tayari.
Yaani watu wanaruka, hawana habari, hawaendi kula, hawaendi kufanyaje.
Maeneo yao kwanza.
Sio, unanielewa? Kwa sababu it's make them crazy. Unajua yani ni kitu ambacho ni wao, unajua. Yaani kuna wakati unaimbiwa afu unaona huyu anamwimbia nani? Au ukiimba singeli unajua huyu ananiimbia mimi, unajua.
Ndio.
Unaona hiyo feeling eh? Kwamba this is my thing. Umeelewa? Kwa hiyo maana yake singeli is very powerful. Kivyo vyote kuitransform jamii, kupeleka message. Umeelewa? Na ndio maana kila siku naambiwa changamoto tuliokuwa nayo kwa watoto wetu ni kwamba kwa sababu bado hawajajitransform kidogo. Ndio maana pamoja na ukubwa wote wa singeli huwezi kuona endorsement. Na endorsement inaletwa na tabia ya wasanii. Tabia zao zinafanya hazionekani ziko corporate. Kwa sababu corporate world ina kanuni, time management, discipline. Umeelewa? Unapata tu mimi kuna kazoezi nilifanya tu nikawapa watoto wangu kama influencer kupost tu bonge la mchongo, mara atakwambia sina vocha, simu ilipotea. Unajua yani hiyo, yani ule usela sasa ule.
Sikiliza meneja.
Unajua? Umeelewa? Oya mwanangu, tunajua manager ni lala. Sasa wewe unafanya kazi na kampuni X, amekupigia marketing manager aliyekupa mchongo, utamwambia ulilala mzee. Yani si unanielewa? Those kind of attitude. Na hizo ndo zinafanya sasa mziki kinachotokea sasa hivi, mziki wa singeli umekuwa mkubwa ila wasanii wamekuwa wadogo. Kwa hiyo kuna gap kati ya, na hapo ndo branding inapokosekana. Sababu artist, kuna gap kati ya aliyeimba nyimbo na aliyeimba nyimbo. Wimbo mkubwa ila aliyeimba kama Safari ya Beach ya Mkataba. You can see. Inawezekana hata Mkataba hujawahi kumuona.
Mimi sijawahi.
Mkataba MC sijui kama umewahi kumuona.
Mimi nimeonana naye.
Mimi sijawahi.
Lakini Safari ya Beach hakuna mtu ambaye hajawahi kuisikia. Lakini artist aliyeimba Safari ya Beach ana gap kubwa kati ya mziki wake na yeye mwenyewe.
Ni kweli.
Gap kubwa kati ya mziki na msanii.
Sio, unaelewa? Sasa hapo ndo kwa sababu ukaribu wa wewe na mziki wako ndo brand, ndo ukubwa. Na ndio maana watu wa Bongo Flava mimi nawasifu. Kibao ana cha maana, lakini yuko mbele ya mziki wake.
Wagaigai.
Sio, umeelewa?
Ametangulia.
Anatangulia. Ndio maana very complex kummanage msanii wa Bongo Flava. Kwa sababu yeye kabla hata hajaenda studio kashaenda dukani, kavaa, kapendeza noma noma kabisa. Yani kawaka big star, unajua. Yani hapo ndo anaenda kurekodi, ana mashairi tu kichwani. Haujamwambia kwenye interview aje. Atakuja na bodyguard japo hata watu hamjui, lakini fresh.
Na madini mengi shingoni.
Sio, unaelewa? Kwa hiyo wenyewe wako mbele ya muziki.
Ndio.
Na hiyo ni kwa sababu wamekuwa inspired na wasanii wao wakubwa waliowatangulia. Sio, unaelewa? Yani wame inspire kwa life wanaoishi, unajua wanavyoona vile.
Ndio.
Singeli kwa sababu bado ni wa masela nini, wanaona mimi na talent basi naenda studio na changome naenda. Kwa hiyo huo ndio tofauti kati ya Bongo Flava na ndio maana hata my endorsement.
Mengi yanaenda kwa watu wa Bongo Flava.
Watu wa Bongo Flava.
Kwa hiyo uwanja wa Taifa, lakini tunaweza tukifanya tamasha la Singeli tunajaza.
Uwanja wa Taifa asubuhi na mapema.
Sawa. Kandoro, mimi nadhani tuna mengi ya kuzungumza na unayo mambo mengi sana mazuri.
Yes.
Mimi napendekeza siku yoyote unapokuwa na jambo lolote unaona kwamba hii ni tips fulani ambazo zinatakiwa ziende kwa jamii, kwa wanasanaa au kama wakina nani, nadhani unafaa sana ukawa bana, kuna hili jamani, jamii ifahamu hili. Wewe unatutumia hiyo, bana kuna hili na hili, watu waelewe hivi, watu waelewe hivi.
Sawa, nitafanya hivyo mkuu wa kazi. Sawa, yeah, of course. Yeah.
Na itabidi mwezi wa pili tushiriki pia, tushirikiane na wewe pia.
Yeah, yani Times FM all the time mzee, lazima tuwepo pale, tushiriki, tushare knowledge, wajue vitu vinavyoenda, dunia inataka nini. Ila kitu ambacho natokufanya ni kwamba wajue kwamba utamaduni ama culture ama sanaa ni bidhaa ambayo ina thamani sana, tusichukulie poa. Na kingine ni kwamba hilo commitment yetu ni ndogo sana. Kuanzia management, hasa kwenye upande wa management. Wasanii wengi wana masela wao, ndo mameneja wao. It's not machizi wana wa control.
Machizi.
Find someone ambaye anakufanya uncomfortable. Mtu ambaye akakuzidi kila kitu. That's huyo ndo anatakiwa kuwa manager. Sio mwanao ambao unaweza kumtuma fegi, ukamtuma demu nini, ambao ndo unamuweza. Yaani ndo wana wanataka comfort zone ya kinamna hiyo. Ukimwangalia Wizkid na meneja yake Sunday, you can see yule ni mzee.
Sande kwanza ni mzee yule, babu yule.
Sasa yule wewe hata kama unapiga na misumari inakuwaje? Yani kwa mfano maskani unamuita yule, umwiti meneja, yani ni meneja ambaye unajua kabisa meneja kaja, jamani tulieni, meneja anasema, unajua.
Umwiti.
Lakini
Sema Sande ni meneja na kitu cha ziada Sande.
ana kitu angalia Nigerians, most of unasikia?
Sande Wizkid aingie ndani mpaka aingie.
Sikia, most of na managers wa Nigeria na South Africa ambao ndo wamekonka kwenye music ni wakubwa sana. Unakuta age mtu ana miaka 70, 60, ile ina maana kubwa sana. Unajua umri kwenye biashara una maana. Utoto unamaanisha vitu ambavyo haviko serious. Na nadhani katika sehemu ambayo watoto wengi wanafanya muziki kwa Afrika ni Tanzania.
Ndio.
Take it from me.
Asante
Do your own research.
Nakuelewa.
Asante.
Nakuelewa Kandoro.
Kandoro, asante sana.
Ya Kandoro bado hayajaisha. Kandoro anayo mengi sana.
Kesho pia siku mitikisiko ya.
Thanks.